Nimjuaye mtu mmoja amedumu kwa na ibada mpaka sasa, sijui siri zake nyingine. Kwa mkasa wake mwenyewe alifumaniwa. Tumswali Mtume baba, amenisimulia mwenyewe bwana, na mstiri katika moja maswaiba zangu, lakini amedumu kwa Mwenyezi Mungu. Amefumaniwa na aliyofumaniwa naye ana bunduki mbili, yuko ndani kwa mkewe, akasikia gari inaingia. Yule bwana akasema leo shughuli imekwisha. Akaingia kwenye chini ya uvungu wa kitanda. Yule bwana kufika pale akawa anatoa zile bunduki anaziweka juu ya stuli ili avue nguo. Yule bwana anaziona zile bunduki, akamwambia Mwenyezi Mungu, leo ukinitoa hapa nikatoka salama, wallahi sitazini mpaka naingia kaburini. Anatetemeka, kaongea kweli na Mungu. Tuseme la ilaha illallah. Allah nistiri mie na mtihani huu. Tuseme la ilaha illallah. Yule bwana anataka kumaliza nguo ya mwisho kuvua, simu inaita. Yule bwana anapokea simu, anaitwa haraka, kuna tukio limetokea, anatakiwa aende awai. Yule bwana karudisha bunduki haraka haraka, kawai kwenye gari. Viongozi wa serikali wao, na huyo bwana naye mtu wa serikalini vile vile, na huyo bwana rafiki yake. Kaingia kwenye gari mbio, kawai tukio. Yule bwana anatoka breki ya kwanza, alipomaliza kuoga janaba 9 za usiku, akaenda kuswali tahajjudi, hakutoka mpaka alfajiri. Sema la ilaha illallah. Anaambia Allah, we kumbe unasikia tena, unasikia dua la mtu yoyote. Ndo mmoja katika wasemaji umwita Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kumstiri mtu aswi hata kama aibu zake zikawa mbaya. Tuseme la ilaha illallah. Mungu anastara bwana, kamstiri yule bwana. Basi yule bwana hajarudi kwenye zinaa mpaka leo, hajarudi kwenye maasi mpaka leo, kawa kama darwesh. Tuseme la ilaha illallah. Yule mwanamke akampigia siku moja akasema, sasa ndo umeniacha kabisa. Akasema, wewe mwanamke niache bwana, wewe ni sababu ya mimi kuongoka. Tuseme la ilaha illallah. Yange nikuta mabalaa makubwa mie. Wengi katika watu wanaomwita Mwenyezi Mungu kwenye matatizo wanarudi katika maasi.